Kwa muda wa miaka 4.5 ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama wafanyabiashara wa sekta binafsi tumeridhishwa sana na utendaji wake, kwani kwa kipindi hiki biashara yetu imekuwa ni rahisi sana kufanya. Biashara zetu zimeweza kukua kutoka wafanyabiashara wadogo, sasa hivi tunaelekea kuwa wafanyabiashara wakubwa. Uongozi wake umekuwa ni murwa kwamba hata sekta za kifedha zimeweza kutupatia mikopo mikubwa, tumeweza kukuza biashara zetu, na tuna imani kwamba Rais atakapoingia kwa kipindi cha miaka 5 ijayo tutakuwa na mafanikio makubwa sana. GDP ya taifa itaongezeka. Sisi wafanyabiashara tutafanya biashara kubwa zaidi, sio za kitaifa tu, hata za kimataifa. Kwanza, uwekezaji umerahisishwa kupitia Tanzania Investment Center. Mbili, taratibu nyingi zimerahisishwa na mamlaka zinazojihusisha na kutoa leseni za kibiashara. Tunapata leseni kwa urahisi kwa sababu matakwa ya leseni yamepunguzwa. Leseni zingine zimeongezewa muda, kwa mfano license ya wakala wa huduma za forodha zimeongezewa muda, license za bandari kavu zimeongezewa muda. Tumeweza kupewa license mpya za kuendesha biashara, kwa mfano ya bandari kavu. Mimi binafsi nina ushuhuda kwamba masharti yamelegezwa, hivyo kwamba nimepata license mpya wakati wa kipindi cha uongozi wa mama. Biashara za nje zimekuwa, wageni wanatuamini na wametuletea mikataba ya kufanya biashara nao. Kwa hiyo kutakuwa na ongezeka la fedha za kigeni katika benki. Milango ya biashara kwenda nchi kama DR Congo, Zambia, kutokana na utulivu wa Tanzania tumepata wateja kutoka nchi zinazotuzunguka. Tano, mabenki ya Tanzania NBC, TCB, DCB, CRDB wameweza kutoa mikopo mikubwa kwa ajili ya biashara zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, kwani tulimweleza Rais kwamba sisi wafanyabiashara tuna shida ya mikopo mikubwa, na kweli tumeona tunapata sapoti kubwa sana kutoka kwenye benki za ndani, na ni kutokana na uongozi wake. Mamlaka ya mapato imekuwa rafiki kwa wafanyabiashara kwa sababu sasa hivi wamefungua milango, tunaweza kwenda kwao kuongea na hawatufungii akaunti zetu kama ilivyokuwa hapo nyuma. Tunafanya biashara kwa amani na maelewano, na hata ukiwa na kitu deni kwao mnakubaliana jinsi ya kulipa polepole. Matarajio yetu kama sekta binafsi ni kwamba miaka 5 ijayo zile biashara kubwa zenye kuleta pesa nyingi zaidi tutazipata sisi wa Tanzania, na tutaweza kufanya kazi kwa bidii kuujenga uchumi wa nchi yetu kwa ajili yetu sisi na vizazi vijavyo. Nchi ina amani, sisi wafanyabiashara tuna amani, tunamwamini rais wetu mwanamke shupavu, kwa kujua kwamba Mungu ndiye aliyemweka katika hii nafasi kwa sababu anaweza.
Na Mungu anamjua kwa jina kwamba ni kiongozi shupavu, na pia kutokana na uwezo wa wanawake kufanya vitu mbalimbali, amefanya mambo mengi na makubwa sana katika nchi yetu ambayo yanatufanya tufurahie uongozi wake na tumpatie kura zote sisi kwa 100%, Mama Samia mitano tena.